Msaidizi wake mchezaji wa zamani ya Tanzania Prison Shabani Mtupa.
Shabani Mtupa, mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa bora sana. Che Malone Fondoh, mmoja kati ya walinzi ambao amekuwa bora sana akitengeneza pacha na Kennedy Wilson Juma baada ya kukosekana kwa Enoch Kinonga Baka. Sasa amekuwa na mechi nzuri na amekuwa anapata mechi bora sana. Simba amekuwa akipata upinzani mkubwa sana kutoka
Edwin Balua akitumbukiza ndefu ndani kule kwenye lango la timu ya Simba, cheza maridadi kabisa ile. Che Malone Fondoh anakataa ile Kenneth Juma mwamuzi.
ambaye inalinda mlinda mlango Yona Amos
Che Malone Fondoh
kabisa.
kina Kibwana Shomari kwenye timu ya vijana ya Mtibwa Sugar.
Mtibwa Sugar amekuwa kwenye kiwango bora sana na ameingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Fedi Felix Minziro akitumikia Tanzania Prisons.
Na ni katika wachezaji ambao pia wameshakwenda depo. Kwa hiyo ni askari pia, askari magereza. Fabrice Malone, Saido kisha tena kwa Kenneth Che Malone Fondoh, Clatous Chama, Che Malone,
Anajaribu kutoa maelekezo kwa wachezaji wake
Che Malone Fondoh. Ya mpira mrefu ndani huku Boko anagonga kichwa. Fabrice Che Malone Fondoh. Sasa tena Fabrice Ngoma, Clatous Chama, Ngoma, Fondoh, Che Malone,
mapema sana dakika ya 11
Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Ndosha Che Malone Fondoh. Gonga kichwa kwa kitafuta Boko. Wanaondosha Prisons. Che Fondoh Malone, Ali Salim, Kenneth Juma kiubutua mbele huku. Che Malone Fondoh amesukumwa.
kulipa kwenye kikosi cha Tanzania Prisons.
Miaka kadhaa nyuma ilikuwa ngumu sana timu za taasisi za ulinzi hizi, ni hamtaki kushuka.
Taasisi hizi pita pia kina Joshua Nyantini hapa kutoka Kenya kule msimu uliopita
Msimu Mohamed Hussein Boko mwana mambo kama hayaji hayaji, wacha akayafuate mwenyewe. Che Malone Fondoh, Balua, bado kuna vitu havionekani kwa Mambote.
bado
Hatujaona vitu hata kwenye receiving tu bado. Chama, Clatous Chota Chama, Chama bado deshi deshi zake zile, rudishiwa tena Chama benchi lake, kwamba vipi, bahati mbaya au tufanye sabu, watakavyoelewana tutajua kadri mechi inavyozidi kusonga mbele. Dakika zipotezwe ni mwanadada Esther Dalbert. Kitaka kumtibua tibua wewe fanya hivyo. Mohamed Hussein pambana pambana huku. Bana, huyu Mambote nilisema bado kuna vitu hatujaviona.
hajaonyesha kile ambacho anacho.
Sijaona. Che Malone Fondoh, Mohamed Hussein, Chama, Che Malone. Kennedy amesharejea uwanjani kwamba anaweza kuendelea. Fabrice Ngoma, Che Malone Fondoh, kianza na Baba Esther kule, Shomari Kapombe. Sasa tena Che Malone Fondoh, Fabrice, Che Malone, Saido, Kennedy Wilson Juma, Che Malone Fondoh. Mpira ukichezwa kwenye eneo la nusu uwanja upande wa Tanzania Prisons. Ingizwa ndani kule kumtafuta Kibu Dennis.
Anashuka sana chini kuja kuchukua mipira, cheza kama free.
Ali Salim, Che Malone, Mohamed Hussein kaamua kuivusha mbele huku kumtafuta John Raphael Boko. Kazuri Che Malone Fondoh akigeukia kwao. Kenneth Juma, Che Malone Fondoh, Anapoteza mpira ule. Maisha yake kule pembeni. Ameweka kwenye njia ndani huku sasa kwa Mambote. Rudisha tena kwa Meshaki ndani ya boksi. Kaa uzuri maridadi kabisa. UKUTA Yeriko Che Malone Fondoh anaonyesha kwamba hapa bwana hapiti mtu. Cheza uzuri Mzamiru Yasin Saidi Selemba. Chama kapanda mbele Che Malone. Haya, ameiweka kwenye njia huku kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Boko ameiomba mbele kabisa kwa mkono ile. Ameitumbukiza ndani huku lakini imepiga chini chini. Anaamua waanze moja huku. Che Malone Fondoh. Cheza na Clatous Chota Chama. Naweka kwenye njia huku lakini anaikataa ile. Meshak Sulemani.
Wanakuwa wengi sana kwenye kuzuia kule kushambulia.
Che Malone Fondoh. Ikitupa kwenye njia kumtafuta Kibu, anaikataa ile. Salum Kimenya.
Mwisho wa siku natoa.
Che Malone Fondoh. Kibu D. Kenneth Juma Wilson.
Ameuchukua mchezo Simba kwa namna ambavyo wanatengeneza mashambulizi.
Kabisa. Kibu Dennis. Mzamiru Yasin. Anaokoa. Msako bado hujamalizika. Msako bado hujamalizika, bado unaendelea. Fabrice Ngoma. Boli goli kama limewatibua hivi.
Limewapa wakati mzuri sana. Chama amekuwa anajibu kile kitu ambacho kinazungumzwa. Free roll. Anazunguka uwanja mzima, kile ambacho anakifanya kimekwenda kuwalipa.
Mzamiru poteza. Fabrice Ngoma. Che Malone Fondoh. Saido. Cheza tena na Kenneth Juma Wilson. Mtu wa kazi.
Fanya shughuli ipasavyo kule nyuma na Fabrice Ngoma akicheza juu katikati yao Che Malone Fondoh nyuma kule na Kenneth.
Fabrice Ngoma. Che Malone. Cheza na Kenneth Juma Wilson. Kenneth. Che Malone Fondoh. Kibu Dennis tani maridadi amefanya ile Kibu D. Anaweka kwenye njia kwa Saidani Manzonkiza. Simba kwenye eneo lingine tena zuri, tumbukiza kubwa ndani kule. Kazuri anakamata Yona Amos. Mohamed Hussein Zimbwe Junior akirejeshewa ile na Che Malone Fondoh kwamba anza wewe. Bwana isiwe tabu, anaambia anza wewe. Che Malone Fondoh. Mzamiru Yasin. Rushia tena Che Malone. Mohamed Hussein anaamua kuuvusha pale katikati kumtafuta Saido. Anaikataa ile Jamali Masenga. Abu maana yake yani hamna shida.
Hakuna tabu.
Ndo tabu. Sasa sijui kafikiri amesema ni tabu. Che Malone Fondoh kasogea juu. Boko. Che Malone Fondoh, dakika 2 ndo zimeongezwa ili kutimia dakika 45 za kucheza. Clatous Chota Chama. Anakataa ile Che Malone Fondoh. Fabrice Ngoma anapoteza. Mambote. Salum Kimenya ameamua kupanda mwenyewe beki ya kulia. Kimenya bado ndani ya boksi lakini anakaa uzuri Che Malone Fondoh. Anaambiwa nilipoitwa ukuta Yeriko haikuwa maskara, ilikuwa ni kweli. Kibu D mmoja wapo kwenye kichwa. Saido ametumbukiza nzuri ndani kule, cheza na pangua goalkeeper bado na zaga zaga. Unajaribu hivyo kwa ndani, mwamuzi anasemaje? Ameita kati. Anasemaje mwamuzi? Mbona kama kabadili tena mwamuzi? Ngoja tusubiri tuone. Anasema hapana. Hapana. Amebadilisha mkono. Kabadilisha mkono. Na sasa anaita daktari. Kabadilisha ghafla, maana aliweka mkono huku akaurudisha.
Iliwekwa na Saido Ntibazonkiza akasafiri Yona Amos.
Alivyotumbukiza mara ya kwanza na goli kuingia, mwamuzi alitafsiri kwamba ni goli sahihi. Baadaye pengine akajiridhisha hapana kuona vyema. Kwa hiyo ni goal kick. Ila ya kwanza kimuona mwamuzi hapo mkono wake wa kushoto baada ya Malone kufunga aliivuta kati.
Baadaye akabadilisha. Kanuni inamtaka mwamuzi kabla mpira kuanza anaweza kabadilisha maamuzi.
Akaweza kubadilisha maamuzi, ndicho ambacho amekifanya
Kwanza moja huku kwa Nicodemus. Che Malone Fondoh anautuliza na kuondosha kwenye eneo la hatari. Kuna mchezaji wa Prisons yupo chini.
kwa Tanzania Prisons.
Wanaondosha Simba.
Kimenya
Che Malone Fondoh inahamishwa upande wa pili ambapo hakuna mtu yoyote, wanakwenda kurusha Tanzania Prisons kwenye NBC Premier League.
funga dhidi ya Tabora United
Naam.
wakipoteza bao 3-1 kule Tabora.
Che Malone Fondoh kaenda mwenyewe. Saido cheza, kuna Shomari, Clatous Chama, Jumanne Fadhili yuko chini ameumia, alikuwa anapambana kule na Saido. Haya, Lambert Sebianka kitumbukiza kubwa ndani kule, anakataa Che Malone Fondoh. Clatous Chota Chama sasa kwenye umiliki wa Kabumbu. Ndosha Kabumbu lile Che Malone. Nicodemus Samson. Nicodemus.